Topic yangu siku ya leo ni chapa na mihuri ya kishetani. Kwa wale watu ambao wameokoka wako na chapa ambao ni Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba maana Roho hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba tu watoto wa Mungu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu alikuwa ni chapa ya kuonyesha ya kwamba huyu ni mtu wa Mungu ama ni mwana katika ufalme wa Mungu. Na ndio maana Paulo akielewa hivyo akasema kwamba sifai kutaabishwa kwa maana nimebeba mwilini mwangu chapa zake Yesu Kristo. Alijua kwamba amepokea chapa za Yesu Kristo kupitia kwa Yesu kumlipia gharama yake ama kulipa gharama ili asitaabishwe. Sasa katika upande wa mashetani kuna chapa ambao mashetani wanawekea watu wao. Hata ukiangalia wakati wa mwisho watu watapigwa namba 66 kama chapa ya kuonyesha kwamba hawa ni watu wa mashetani ama ni watu wa upande mwingine wa mashetani. Lakini pia uelewe kwamba shetani huwa anawekea watu alama. Kwa nini? Ili kuonyesha kwamba namba 1 huyu mtu ni wa kwetu. Na anytime unapata kwamba mtu ambaye amewekewa chapa za mashetani, maroho ya majini ama mashetani yanaweza kumuingia anytime. Kwa wale watu ambao walichanjwa chale, maroho ya mashetani inakuwa ni rahisi kuingia katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 22 kuanzia mstari wa kwanza pale. Sitasoma kwa sababu ya muda, lakini nitaeleza ile historia. Biblia inaeleza juu ya mfalme wa Yuda na mfalme wa Israeli ambaye ni Ahabu na Yehoshafati. Biblia inasema kwamba siku moja wakataka kwenda kutega mji unaitwa Ramothi Gileadi ambao Washami ndio walikuwa wanaishi kule. Lakini kabla hawajaenda, Yehoshafati mfalme wa Yuda akamwambia Ahabu, enda utafute manabii watuambie kama tukienda kupigana hii vita tutashinda. Ahabu akaenda akatafuta manabii 400. Wakamwambia mkienda katika vita mtashinda. Lakini Yehoshafati akawa na wasiwasi, akamwambia hakuna nabii mwingine wa Mungu ambaye tunaweza kumuuliza akatuambia kama tutaenda kushinda. Hapo Ahabu akamwambia kuna bwana mmoja anaitwa Mikaya, lakini mimi simpendi kwa maana anitabirii mema, kwa hivyo achana na yeye. Lakini Yehoshafati akamwambia enda umuite ndio atuambie itakuwaje. Mikaya alipoitwa mara ya kwanza akasema endeni mtafanikiwa. Lakini alipostuliwa akaanza kuongea ukweli kulingana vile Mungu alikuwa amemwambia ama kulingana maono yale ambayo Mungu alikuwa amempa. Akamwambia kwamba nilipokuwa ninaambia ama ninaonyeshwa maono haya ya Mungu, Mungu akaniambia kwamba ama akanionyesha kwamba ama nikaona Mungu ameketi katika kiti cha enzi na jeshi lake ambao ni malaika wamemzunguka. Na hapo Mungu akauliza ni nani ambaye nitamtuma Ramothi Gileadi ili aende akamue Ahabu. Jeshi lote la mbinguni wakanyamaza, lakini akatokea pepo mmoja akasema mimi nitaenda. Akaulizwa na Mungu utaenda kufanyeje? Akasema nitaenda kufanyika kuwa pepo uongo katika manabii wake. Hapo ndio unaona kwamba baadaye manabii hao wa Ahabu walienda wakamdanganya Ahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba walipoambiwa hivyo wakamweka Mikaya katika jela. Akasema kwamba Mikaya awekwe hapo mpaka wakati ule mfalme wa Israeli atarudi akiwa salama. Lakini Biblia inasema kwamba wakatoka wakaenda. Walipoenda katika vita, Washami wakaambiwa endeni muwinde tu mfalme wa Israeli peke yake. Kumbuke kwamba topic yangu ni chapa na mihuri ya kichawi. Alikuwa amewekewa kufa mfalme wa Israeli. Kwa hivyo wakajua Washami, kwa sababu huyu mtu ako na alama ya kifo, huyu ndiye anafaa kufuata tu peke yake. Biblia inasema kwamba walipoenda vitani, huyu mfalme wa Yuda na mfalme wa Israeli, Ahabu akavaa mavazi kama ya askari wenzake, akawa hawezi kujulikana. Lakini Yehoshafati akavaa mavazi ya kifalme. Na walipokuwa wanapigana, Biblia inasema kwamba askari wakaona Yehoshafati wakadhani ndiye mfalme wa Israeli, wakaanza kumfuata. Lakini Yehoshafati akapiga kelele, akasema, akapiga kelele, akipopiga kelele wakajua kumbe huyu sio mfalme wa Israeli, wakaachana na yeye. Mtu mmoja kati yao, ambaye askari mmoja, akarusha mshale tu kubahatisha, kumbe ule mshale ukaenda ukampata Ahabu mfalme wa Israeli. Hapo mfalme wa Israeli akafariki. Biblia inasema kwamba ulimpata katikati ya pale Chuma zinapatana. Jua wafalme wakati ule walikuwa wanaenda kupigana vita, walikuwa wanavaa mavazi ya chuma. Akapatikana na mshale akafa, kwa sababu alikuwa na alama ya mauti katika mwili wake. Kuna watu ambao wako na alama za mauti katika maisha yao, na mashetani anawawinda kwa njia yote ile ili kuhakikisha kwamba wamewaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ambaye ako na alama ya mauti ama alama ya kifo katika mwili wake, mashetani huwa wanamuinda usiku na mchana kuhakikisha kwamba wamemuua kwa njia yote ile, ila kwa ajali, ila kwa njia yote ile, kwa maana ako na alama. Aliwindwa huyu mfalme wa Israeli kwa sababu alikuwa na alama ya mauti. Alikuwa ametabiriwa na Mikaya kwamba ukienda hautarudi salama. Na Washami wakajua kwa sababu huyu ndiye ako na alama ya mauti, ndio tutamuinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wako na alama katika maisha yao. Nimekuambia kwamba alama ni sehemu ama ni chapa ambao shetani anatumia ili kuingilia maisha ya mtu na kumtesa. Pia ukisoma katika kitabu cha Ezekieli 21:21, Biblia inasema nini? Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha hizo njia mbili, ili atumie uganga. Akatikiza mishale huku na huku, akaziuliza terafi, akatazama maini. Kuna familia fulani ambayo huyu mfalme alikuwa anataka kuiroga, lakini Biblia inasema kwamba akaenda katika makutano ya njia. Alipoenda katika makutano ya njia, haja yake ilikuwa ni kwenda kufanya uganga pale. Biblia inasema kwamba akaziuliza terafi, akatazama maini. Kumbe ile familia alama ilikuwa imewekwa, ama alama ya ndio shetani aingie katika maisha yao ili kuwatesa, ilikuwa imewekwa katika maini. Kuna familia leo hii ambazo wako na shida ya maini, wengine wako na shida katika kifua. Unaona kwamba wanagojeka kukohoa ama wanangojeka maradhi fulani kwa sababu wako na alama katika miili yao. Nimekwambia kwamba alama miuli ya kichawi ama miuli ya kishetani ni ile alama ambayo shetani anakuwekea ili kukutesa ama kuingia katika maisha yako na kukandamiza katika maisha yako. So huyu mfalme akaangalia hii familia ndio niingilie maisha yao, ndio niwafanyie uganga, nitatumia nini? Kwa sababu mganga ama mchawi lazima akuwe na contact ndio akamate maisha ya mtu. Akaangalia, Biblia inasema kwamba akaziuliza terafi, akatazama maini, akaona ndio nitese hao watu, ndio niwaue hao watu, ndio nikadamishe maisha ya hao watu, lazima nitumie maini yao, kwa maana ndio ile alama ambao ya kishetani imewekwa katika miili yao ili kuangamiza. Kuna watu ambao wamewekwa alama katika midomo yao. Unapata kwamba huyu mtu anaongea mpaka ule uhusiano wao na Mungu unakuwa umeharibika, kwa maana shetani aliweka alama za kishetani katika mdomo wake, ya kwamba huyu mtu akianza kuongea uhusiano wake na Mungu lazima uharibike, kwa maana anaongea maneno ya matusi, maneno mabaya. Ndio ameokoka, lakini amewekewa alama katika mdomo wake ili kukumtenganisha na Mungu. Wengine wamewekewa alama katika hisia zao. Unapata kwamba huyu mtu akikasirika anafanya mambo mabaya. Mtu kama Musa alikuwa na alama ya kishetani katika hisia zake. Akikasirika alikuwa anafanya mabaya, na hapo ndio ilimfanya hata asifike katika nchi ya ahadi, kwa maana alikuwa na alama ya hasira katika hisia zake. Wengine wamewekewa alama ya kutofanikiwa katika maisha yao. Leo hii kila mtu ambaye amewekewa alama katika maisha yake ili kuhakikisha kwamba shetani amegandamiza maisha yake, ili kuhakikisha kwamba ameteswa, ili kuhakikisha kwamba hatafanikiwa, kwa jina la Yesu Kristo nazifuta hizo alama kwa jina la Yesu Kristo. Ndio ufanikiwe katika maisha yako, lazima uangalie ni alama gani ambayo shetani amekuwekea katika maisha yako. Ahabu alikuwa amewekewa alama ya mauti, na ndio maana akawindwa na akauawa, kwa maana alikuwa na alama, alikuwa na chapa katika mwili wake ya mauti. Kuna watu wamewekewa alama tofauti tofauti. Angalia ni nini, utajuaje kama uko na alama ya shetani? Wakati ule utaona kwamba kuna kitu ambacho shetani anatumia sana katika maisha yako ili kukutenganisha na Mungu ama kuletea mabaya. Hapo utajua sasa shetani alitengeneza alama katika maisha yako hata ama katika mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo barikiwa sana. Kila alama ya shetani naifuta katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen.